Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ndiyo Bwana, nakupenda, nakupenda. Mwambie tena, mwambie tena, uninyunyizia wakati wa ukame, wa ukame, huachi ninyauke. Oh, Baba Yesu, nakupenda, nakupenda. Bwana, ulinipenda kwanza Baba, nakupenda. Unyunyizi wangu, unyunyizi wangu, oh, nakupenda. Sina mwingine Bwana ila ni wewe, nakupenda, nakupenda. Uliyenithamini sana Baba, nakupenda. Unyunyizi wangu, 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 oh. Yesu, nakupenda, nakupenda. Bwana, nakupenda. Mungu wa nyakati zote Baba, unyunyizi wangu, unyunyizi wangu, oh, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Mnyunyizi wangu, ndio Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mnyunyizi wangu,
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika Bwana, watoto wako tuko hapa tena jioni hii ya leo. Baba, tunatambua uwepo wako na kwa namna ambavyo Mungu umetulinda, umetupitisha katika maeneo ya hatari, lakini mkono wako haujatupungukia. Upendo wako ni mkuu kwetu, upendo wako una thamani kubwa kwetu, kiasi kwamba cha kumtoa mwanawe wa pekee atufie pale msalabani kwa ajili yetu. Baba, pokea sifa na shukrani. Jehova, hatuna chochote tunachoweza kukulipa isipokuwa kukupazia sifa na shukrani kutoka kwenye vinywa vyetu. Baba, tunalibariki jina lako. Asante Mungu kwa maana umetupigania kwenye vingi. Baba, umetupigania kwenye mengi. Nasi jioni hii watoto wako tuko kwenye madhabahu yako tena, utufunike kwa neema yako. Ninaomba Bwana, walioingia wakiwa wagonjwa, fanyika tiba kwao. Walioingia wakiwa na huzuni, fanyika faraja kwao.
Walioingia mioyo yao ikiwa imeinama, inua hiyo mioyo yao tena kwa upya Baba, na utuongezee mwendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa na shukrani, maana unastahili. Peke yako unaweza, peke yako umetukuka, peke yako ni mkuu Baba. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Jesus. Yes. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Na wakati huo ukifungua Biblia yako, kile kitabu cha Samueli wa pili na ule mlango wa 21. Samueli wa pili na ule mlango ni ule wa 21. Tutaanza na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Samueli wa pili ule mlango wa 21 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni, akawaambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori na wana wa Israeli. Walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao wa Gibeoni, niwatendee nini? Niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao wa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu ya kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakavyonena ndivyo nitakavyowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kichwa cha somo kinachosema namna ya kushughulikia misingi iliyojengwa, namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada. Namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada. Na tumeona mambo mengi, na jioni hii tena tunaendelea. Lengo la somo hili ni kujua kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye familia kama misingi. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye familia zetu kama misingi, ambao hao wakivuka na kundi nalo linavuka. Wao wakikwama na watu huku nyuma wanakwama. Katika mistari hii jioni hii tena tumesoma katika kitabu hichi cha Samueli. Hapa ni wakati wa Daudi amesimikwa kuwa mfalme, na tunafahamu kwamba Daudi ni miongoni mwa wafalme kwenye Biblia wa pekee Waliyepakwa mafuta ya kuwa wafalme mara tatu. Daudi huyu tunamwita ni charismatic leader. Ni kiongozi ambaye kibibilia ni wale viongozi wenye neema kutoka kwa Mungu. Sasa Daudi amesimikwa, amepakwa mafuta kwenye ile mara ya tatu kuwa mfalme, na Daudi anakuwa mfalme. Daudi anakaa kwenye kiti ambacho mtangulizi wake Sauli ndiye alikuwa anakaa. Sasa Daudi alipokaa kwenye ile kiti, mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa, nchi haitawaliki. Daudi akagundua njia pekee ya kuweza kutoka pale ni kurudi kwenye madhabahu na kutafuta uso wa Mungu. Daudi anapotafuta uso wa Mungu, angalia Mungu anachomwambia, anamwambia sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya mtangulizi wako Sauli na nyumba yake yenye damu. Kwa kuwa Sauli kama mtangulizi wako alitafuta kwa juhudi zake binafsi kuwaua hao wa Gibeoni. Sasa kile ambacho Sauli alikifanya kama mtangulizi kuwaua Wagibeoni kwa juhudi zake yeye mwenyewe binafsi, ndicho hicho ambacho kimetengeneza njaa kwa muda wa miaka mitatu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa alichokifanya Sauli ni nini? Hapa hatuwezi kukiona vizuri zaidi, bali nikupe homework. Ukirudi nyumbani, soma tu kitabu cha Yoshua ule mlango wa 9 wote. Na mimi msingi mkubwa na usimamisha katika ile mistari kuanzia wa 15 mpaka ule wa 21. Yoshua ule mlango wa 9 kianza mstari wa kwanza, lakini mimi nataka tuanzie pale kwenye 15 mpaka 21. Yoshua mtumishi wa Mungu, tunafahamu baada ya Musa kuondoka, Musa anaachilia kijiti kwa Yoshua. Yoshua anaingia na wana wa Israeli kwenye ile nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, kwenye Kanaani yao. Wakiwa wameingia Kanaani, Yoshua mtumishi wa Mungu anawagawia Waisraeli viwanja kulingana na makabila yao. Sasa Yoshua akiwa katika kugawa, ghafla wanatokea watu wanaoitwa Wagibeoni. Wale Wagibeoni wanakuja mpaka kwa Waisraeli walipo. Yoshua kama kiongozi alikuwa na hekima, anaita wale wazee wa Kiisraeli, alafu na yeye Yoshua mwenyewe. Wale Wagibeoni wakaja wakamwambia Yoshua, sikiliza Yoshua, sisi ni watu ambao tunatoka maeneo ya mbali, lakini tuliposikia Waisraeli mmeingia katika Kanaani na tumesikia namna ambavyo Mungu wenu amewatendea, namna ambavyo Mungu alipasua ile bahari ya Shamu, namna ambavyo Mungu aliwapigania vita mkashinda vita kwenye tawala, kwenye falme ambao walikuwa ni korofi hapa katikati. Sisi Wagibeoni tukaogopa, tukatambua huyo Mungu wenu ndiye Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo sisi tumetoka kule kwenye mji wetu tumekuja hapa, tunaomba kuanzia leo Mungu wenu ndiye awe Mungu wetu. Yoshua alivyoona vile, akaona hili jambo ni jema, akawaambia Wagibeoni, tunakubali. Sasa wale Wagibeoni walikuwa wajanja. Wakati huo wamekuja kwa Yoshua, Biblia inasema walikuja na mavazi makuukuu, mavazi ambayo yamechakaa, lakini walikuwa na mkate, walikuwa na divai. Baada ya Yoshua kukubali na wazee wa Kiisraeli wanakubali, Wagibeoni wakamwambia, kwa kuwa mmekubali, msikubali hivi hivi, tuingie agano, mtuapie tu. Yoshua na wazee wa Kiisraeli wakaweka kiapo kwamba nyinyi Wagibeoni kuanzia leo mtaishi katika mipaka ya Israeli na wala hakuna mtu atakayewaondoa. Basi Yoshua na Wagibeoni wakaingia nao kwenye kile kiapo, kwenye lile agano. Wale Wagibeoni wakatoa ule mkate, wakatoa na ile divai, wakashiriki pamoja Yoshua na wazee wa Kiisraeli. Sasa Wagibeoni wakaondoka, wakaenda wakatafuta eneo katika nchi ya Kanaani, wakawa wanakaa pale. Sasa siku moja Waisraeli, Yoshua akiwa katika kugawa ile mipaka, wale Waisraeli wanafika katika mji ambao ndani yake wanawakuta Wagibeoni wanakaa pale, ni wenyeji wa pale. Sasa Israeli wakagundua kwamba kumbe wakati Wagibeoni wanakuja kwa Yoshua na wale wazee wa Kiisraeli, Wagibeoni walimdanganya Yoshua walipomwambia, sisi tumetoka nchi ya mbali na tumekuja hapa Baada ya kugundua Mungu wenu amewatendea mambo makubwa. Kwa hiyo tunatamani Mungu wenu ndiye awe Mungu wetu. Kumbe wakati wa Gibeoni wanawafuata Yoshua, walikuwa hawatoki nje ya Kanaani, bali walikuwa ni wako kule kule ndani ya Kanaani. Sasa hawa Gibeoni waligundua kwamba ile nchi ya Kanaani ilitengwa kwa ajili ya Waisraeli. Kwa hiyo waligundua kwa vyovyote Waisraeli watakapoingia pale, watakaowakuta watawaua hawa Gibeoni. Ndio maana wakaenda wakawadanganya hawa Waisraeli. Sasa Israeli walipogundua kwamba Wagibeoni wamewadanganya kwamba hawatoki mbali, bali wanaishi ndani ya Kanaani kwenye mipaka ya nchi ile ile, ndipo wakachukua mapanga wanataka kuwaua wale Wagibeoni. Yoshua akalituliza kundi akawaambia, tulieni kwanza, msifanye lolote lililo baya. Hawa Wagibeoni hawaruhusiwi kuuawa, maana hawa tayari tumeshaingia nao agano, tumeshaingia nao mapatano. Na kati ya kitu Wayahudi wanaheshimu ni kitu kinachoitwa agano. Kwa hiyo Yoshua akawaambia, msifanye chochote kibaya juu ya hawa Wagibeoni, waacheni hivi hivi, kwa kuwa wametudanganya, waacheni hivi hivi. Yoshua akaachilia laana kwa Wagibeoni, akawaambia, kuanzia leo nyie Wagibeoni, kwa kuwa mmetudanganya, mtakuwa wachota maji na mtakuwa wapasua kuni wa Waisraeli. Ile laana ikakaa juu ya Wagibeoni, wako ndani mle mle, wakawa wamelaaniwa, ni watu wa kuteka maji, ni watu wa kupasua kuni. Sasa fikiria, Wagibeoni wanaachiwa laana ya kupasua kuni na watu wa kuteka maji, alafu wewe ndo unatoka kwenye kabila la Gibeoni unataka kuwa mtu mkuu mahali ambapo tayari misingi imeshaharibika, wanaishi kwenye laana. Kwa hiyo maisha yao yakawa hivyo, yakawa ni maisha ya uchungu, yakawa ni maisha ya maumivu, ya kupasua kuni na kuteka maji, ya kupasua kuni na kuteka maji. Sasa Yoshua na wakati wake ukaisha, na kile kizazi cha Waisraeli kikaisha. Hawa Wagibeoni wakiwa pale Kanaani, kuna baadhi ya Waisraeli, wanaume wa Kiisraeli waliwapenda, kwa hiyo wakawaoa, wakazaa nao watoto waliozaliwa yale wale chotara kati ya Wagibeoni na Waisraeli, likatengenezwa kabila linaloitwa Waamori. Hao watoto wamezaliwa, wako Kanaani, wanajua hapa ndipo kwetu. Maisha yao yakaendelea. Sasa Yoshua anapita, wale Waisraeli wanapita, ndipo unakuja utawala unahamia kwenye kabila la Wabenjamini. Ndipo Sauli huyu sasa anakuwa mfalme. Sauli akiwa mfalme katika kutawala, wakati huo anatawala kabila moja tu la Yuda. Maana kuna wakati Israeli walifika wakagawanyika, wengine wakaenda kaskazini na wengine wakaenda kusini. Sasa hili kusini ndio kabila la Yuda, wako pale. Sauli ndiye mfalme wao. Mungu akamwonya akamwambia, hao Wagibeoni unaowaona ni watu ambao wana agano la kukaa humu kwenye mipaka ya Israeli. Hawaruhusiwi kuondolewa, hawaruhusiwi kuuawa. Lakini Sauli anapoona maisha ya Waisraeli yanaendelea na maisha ya Wagibeoni wanaendelea, Wagibeoni wanazidi kuwa na mifugo mingi, Wagibeoni wanazidi kuenea na kukamata maeneo mengi. Sauli akawainua vita, akawaua baadhi ya Wagibeoni. Sasa kwa kile ambacho Sauli alikifanya cha kuwaua Wagibeoni, halikuwa agizo la kutoka kwa Mungu. Yeye mwenyewe kwa juhudi zake aliua Wagibeoni, akachukua baadhi ya mali. Sasa wakati wa Sauli umepita, na interval ya Joshua ambayo aliingia agano na hawa Wagibeoni mpaka Sauli, ukiangalia hapa theologically ni karibu miaka 900. Kwa hiyo Yoshua anapokuja kukaa anawaua Wagibeoni. Sasa baada ya kuwaua Wagibeoni, angalia, Mungu anamwambia Yoshua, kwa hichi ambacho umekifanya, kwa Mungu baada ya Sauli kuwaua Wagibeoni, Mungu anamwambia Sauli, kwa hichi ulichokifanya nitakuadhibu, lakini adhabu hiyo haitakuwa katika wakati wako. Wewe nitakuondoa, bali anayefuata baada ya wewe, hiyo adhabu itakaa pale. Kwa hiyo Mungu akavumilia wakati wa Sauli ukapita. Wakati wa Sauli ulipopita, wakati wa Daudi sasa, Daudi amesimikwa, amekuwa mfalme, amekaa kwenye kiti. Daudi anakaa kwenye kiti ambacho mtangulizi wake tayari ameharibu, misingi ilishaharibika. Kwa hiyo ingawa aliyekosea ni Sauli, lakini angalia, Daudi anapokaa kwenye kiti, ile adhabu inaanza kufanya kazi wakati wa Daudi.
Kawa najiuliza, huyu Daudi huyu ni charismatic leader. Daudi ni miongoni mwa watumishi ambao Mungu aliwapenda. Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, lakini anakaa kwenye kiti, mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Ule upako wa Daudi wa kumuua Goliati, kwa nini haukumsaidia hapa? Daudi anapokaa, anapoingia kwenye utawala, mwaka wa kwanza njaa, wa pili njaa, wa tatu njaa. Daudi anapogundua anarudi kwenye madhabahu. Mungu anamwambia sio kwa ajili yako hata hii njaa ipo, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uone hapa ni nini? Tunapoangalia namna ya kushughulika na misingi ya kifamilia iliyoharibika kwa njia ya ibada, nataka uone kwa Daudi hapa. Ingawa Daudi ni mtumishi wa Mungu, Daudi ana upako uliyemwezesha kumuua Sauli, lakini kwenye ishu ya misingi hauoni ule upako wa Daudi uliomuangusha Goliati ukifanya kazi. Kwenye ishu ya misingi, ili Daudi kutoka, ilihitaji Daudi kujua kanuni katika ulimwengu wa roho zilizotengeneza ile adhabu ili Daudi aondoke. Sasa Daudi amekaa kwenye kiti, anarisi nafasi ya Sauli, lakini anarisi pia na adhabu iliyoanzishwa na mtangulizi wake. Maana huyu mtangulizi alipokosea ile adhabu, haondoki na ile adhabu. Kwa nini Sauli anakosea halafu anapita kwenye utawala wake, haondoki na ile adhabu? Adhabu inakaa kwenye kiti. Kwa sababu misingi inapoharibika, ili iondolewe, inahitaji kujua kanuni, sheria ambazo zimeruhusu hiyo misingi kuharibika. Unapojua kanuni na sheria zile ndio zinakuwezesha kutoka katika hiyo misingi iliyoharibika. Sasa Daudi anaporudi kwenye madhabahu anaambiwa, kuna mtangulizi wako anaitwa Sauli, yeye ndiye alikosea. Sasa kukosea kwa Sauli, angalia, kukosea kwa Sauli, Mungu anamwadhibu Sauli, lakini ile adhabu ya Sauli haiondoki na Sauli, inabaki kwenye kiti. Daudi anapokaa kwenye kiti anarisi kiti cha Sauli, lakini anarisi na adhabu pia. Lakini kukosea kwa Sauli pia kuliipelekea nchi nzima kuingiwa na ukame, ukiwa. Daudi anatawala, mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Aliyesababisha ile njaa ni nani? Sio Daudi. Aliyesababisha njaa ni Sauli. Kwa nini Sauli akosee alafu Mungu aiadhibu nchi nzima? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kanuni hii muhimu, nairudia mara nyingi kwa sababu itakusaidia. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile mlango wa 17 na mstari wa 26, Biblia inasema kwa mtu mmoja Mungu alitoa taifa. Maana yake ndani ya Sauli, unapomtazama Sauli tu kama Sauli, Sauli anapokaa mahali ndani yake, ndani ya Sauli kuna familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Sauli kuna familia. Ndani ya hiyo familia kuna kabila au jamaa. Ndani ya hiyo kabila kuna ukoo, alafu ndani ya huo ukoo kuna taifa. Kwa hiyo wakati Sauli anakosea, hakosei yeye kama yeye, familia nzima anaingiza kwenye matatizo. Ukoo mzima anauingiza kwenye matatizo, na kabila zima la Wabenjamini linaingia kwenye tatizo, alafu na taifa linaingia kwenye tatizo. Ndio maana Daudi anapokaa, Daudi hajakosea chochote, lakini anarisi. Unaona, jambo la kwanza anarisi adhabu ambayo imefanywa na mtangulizi wake. Lakini jambo la pili, taifa zima nalo likaingia kwenye adhabu aliyestahili kupewa mtu mmoja, na wenyewe taifa kama taifa wakajikuta wanaingia kwenye njaa. Aliyesababisha ni nani? Aliyesababisha ni Sauli. Sasa baada ya Daudi kuomba, anaambiwa aliyewaingiza kwenye hili tatizo ni Sauli na nyumba yake yenye damu. Angalia, kwa sababu alitafuta kwa jitihada zake kuwaua hawa Gibeoni. Daudi anachokifanya, anatumia hekima ya hali ya juu. Daudi akijua Wagibeoni hawa nini wenzetu, maana wako hapa hapa katika nchi yetu, anakimbia mbio, anawaita Wagibeoni, anaambia hivi, enyi Wagibeoni, nifanye nini basi mpate kuutangazia baraka urithi wa Bwana? Wale Wagibeoni wanamwambia, kwa swala hili ambalo Sauli alifanya, sio ishu ya fedha wala sio ishu ya dhahabu. Kwa kuwa Sauli alituharibu sisi, basi nenda kwenye nyumba yake wakatolewe wanaume 7, Alafu na sisi tuwatundike kama Sauli alivyotutundika sisi, kama Sauli alivyotuua sisi. Daudi anamwambia kwa sababu chochote mtakachosema nami nitafanya. Wanasema ili tutangaze urithi, nenda kwenye nyumba ya Sauli tutolee wanaume 7. Ile mbiu ikapigwa, askari wakatumwa waende kwenye nyumba ya Sauli, wakatolewa vijana 7. Akawa anatolewa kijana wa kwanza, anakabidhiwa Wagibeoni, alafu Wagibeoni wanamtundika mpaka anakata roho. Anatolewa wa pili, anatundikwa mpaka anakata roho, mpaka wote 7 wakaisha. Sasa nikawa najiuliza, angalia wale askari wanapoingia kwenye ile nyumba ya Sauli, waliwaambia nini wale wake wa Sauli na wale vijana? Alafu wakati kijana wa kwanza amekamatwa, anatundikwa mpaka anakata roho. Huyo anayefuatia anamwangalia mwenzie, anatundikwa pale mpaka anakata roho. Unafikiri hawa vijana ndani yao walikuwa wanaongea nini? Hawa vijana ndani yao walikuwa wanatoa maneno ya aina gani? Hawa ni vijana ambao hawakuwa na hatia. Hawa ni vijana ambao hawakuwa na kosa lolote. Ndani ya hawa vijana walikuwa na maono. Ndani ya hawa vijana walikuwa na ndoto ya kufika mahali, lakini ghafla ndoto zao zinakatishwa. Aliyekatisha ndoto zao ni nani? Ni Sauli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Umeona namna ambavyo misingi ikiharibika, madhara ya misingi hayashughuliki tu na yule aliyeharibu, yanashughulika na kizazi ambacho hata hakina hatia, hata hakihusiki kwa jambo lolote lile. Wanaingia kwenye adhabu, wanaingia kwenye adhabu ambayo wao hata hawaijui. Aliyetenda ni Sauli, aliyekuwa kwenye kiti kwa majira yale, akawaua, akachukua na mali zao. Sauli kwa wakati ule kama mtawala alikuwa anafurahi, lakini angalia ndani ya nyumba yake akaruhusu ile mauti. Vijana 7 kwa Sauli wakauawa, waliokuwa na ndoto, waliokuwa na hatima, wakatundikwa. Biblia inasema wake za Sauli, ile mili ilipotundikwa pale juu, walikaa hapa chini wakiwa wamevaa magunia, wakaomboleza mpaka kuhakikisha ile maiti pale hailiwi na kunguru. Hawa kina mama wanalia kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Aliyekosea ni nani? Ni Sauli, mwanzilishi wa familia. Amevunja agano. Yoshua ameingia agano, amekuja kulivunja Sauli. Adhabu inaenda kwa Daudi kama mtangulizi kwenye kile kiti, lakini adhabu inakuja kwenye nchi nzima, lakini baadaye unaona hiyo adhabu inaingia mpaka kwenye familia ya Sauli. Aliyekosea ni mtu mmoja, ameliingiza taifa kwenye gharama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Daudi maana Daudi aligundua kwamba yawezekana hichi kiti ndio shida. Kwa hiyo wakati Daudi anaingia kwenye maombi, unajua miaka 3 nchi kuwa na njaa kwa Daudi ilikuwa ni gharama kubwa, kwa sababu kama kiongozi kuongoza watu wenye njaa sio kazi nyepesi. Maanake nchi iliingia kwenye malalamiko, nchi iliingia kwenye manunguniko. Hao watu wanamnungunikia Daudi. What if Daudi amefanya kosa? Daudi mwenyewe hajui kwamba wapi nimekosea, lakini kwa njia ya maombi ndipo Daudi anajua. Unajua unapoongoza watu wenye njaa, muda wote wanalalamika, muda wote wananungunika. Daudi na yeye hakujuaga kama Sauli kuna agano lilivunja. Daudi anapokuja kutafuta uso wa Mungu ndipo anajua, aha, kumbe kuna mahali ambapo Sauli alikosea. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, tunaposhughulika juu ya misingi, njia pekee ni kuja kwenye madhabahu ya Bwana na kumlilia Mungu kwa moyo wa toba na rehema. Ni maombi yalimuonyesha Daudi mahali nchi imekosea, lakini namna ambavyo Daudi anaweza kutoka pale. Haya madhara ya misingi ni madhara ambayo yanawakumba waliokuwepo na wale ambao hawakuwepo pia. Haya madhara ya misingi, kuna viwango vya maisha leo ilitakiwa kuwepo, kuna viwango ambazo familia ilitakiwa kuwepo, lakini kwa yule aliyemkosea mmoja akafanya msingi kuharibika, ametengeneza zuio kwa hawa wanaokuja huku nyuma. Watu wanaishi maisha ya maumivu, maisha ya mateso, maisha ya mapigo, lakini aliyekosea ni mtu mmoja tu aliyekosea mahali. Sasa tunawezaje kutoka? Ni kwa njia ya toba, ni kwa njia ya kurudi kwenye madhabahu na kumlilia Mungu. Wapendwa katika Kristo, hapa hatuwezi kutoka.
Kwa kunywa maji ya upako wala mafuta ya upako. Hapa ni kujua kanuni na taratibu. Kanuni na taratibu ya namna ya kushughulika na misingi ndiyo inaweza kututoa pale. Vijana waliokuwa na ndoto, waliokuwa na hatima, hatima zao ikaishia pale. Aliyekosea ni Sauli. Kwa hiyo kukosea kwa Sauli alifungua mlango. Ule mlango ukaruhusu mauti kuingia kwenye nyumba ya Sauli. Sasa Mungu atusaidie leo. Mungu anapotupa neema ya kujifunza kama hivi, maana yake kuna mahali ambapo Mungu anataka tushughulike. Kuna aina ya mikwamo, kuna aina ya mazuio ambayo adui amepata uhalali wa kutuzuia. Kwa hiyo ni lazima tunaposimama na kushughulikia misingi, huo uhalali unaondoka. Lakini tusipojua namna ya kushughulika na hiyo misingi, unaweza ukashangaa kila mwaka shida ni hiyo hiyo, tatizo ni hilo linajirudia rudia. Kwa nini? Kwa sababu misingi ilipofunguka iliruhusu ile tatizo la kujirudia kuja kwenye maisha ya mtu. Mungu akupe neema ya kutoka katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutoka katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutoka katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye maombi kidogo, maana kila mara tunapojifunza tunapata nafasi ya kusukuma kidogo, kusukuma kidogo. Hii misingi, kuna aina ya maagano ambayo kwenye misingi ilitengeneza. Kwa hiyo hiyo misingi ina uhalali kwa sababu kuna agano fulani. Nataka tushughulike kila aina ya maagano yaliyokaa kwenye familia, yaliyoruhusu mateso, yaliyoruhusu mauti, yaliyoruhusu mauti. Ndio. Karibu praise.
Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya,
Yes Lord. Ndio. Jesus. Thank you Jesus.
hafananishwi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu umekumbuka rehema, haufananishwi na kitu kingine.
Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yesu haufananishwi na kitu. Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unajibu maswali
Unajibu maswali ambayo wanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi, haufananishwi
Haufanani na kitu kingine,
nawe Yawe Baba, haufananishwi Haufananishwi wewe, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine, haufanani
Oh, haufananishwi wewe Bwana, haufananishwi wewe Bwana,
na kitu,
Jesus.
Bwana haufananishwi wewe Bwana.
Yes.
haufanani na kitu kingine,
Haufananishwi
haufanani
na kitu kingine.
na kitu kingine.
Jesus. Funika tu macho yako. Sema asante Bwana Yesu kwa jioni ya leo. Baba, nimekuja kwenye madhabahu yako. Ninatambua ukuu wako na neema yako uliyoiachilia kwangu. Baba, nimekuja mimi na wa nyumbani mwangu. Turehemu Bwana, mahali ambapo misingi ilikosea, misingi ilikosea. Rehemu Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Jioni ya leo ninaomba Bwana, ikiwa lipo agano lolote lililofanyika na waliotutangulia, agano hilo likainua mateso, likainua mauti, likainua uharibifu, damu ya Yesu inisaidie kutoka kwenye hilo agano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, watoto wako tuko hapa jioni hii, Mungu, tuko hapa. Ninasimama kama kuhani wa zamu nikiomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wako hawa. Baba, ninawaleta kwenye madhabahu yako, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Ninaomba Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka, ikiwa lipo agano lolote kwenye ukoo, kwenye familia, hilo agano lililosimama, agano hilo likainua mateso, agano hilo likainua adhabu. Baba, ninasogea kwa damu yako, nikiruhusu hiyo damu yako ipite, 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 ipite sai, ipite sai. Ninaomba Bwana, ikiwa yupo mtu yoyote alikabidhiwa ofisi na mtangulizi wake, na alipokaa kwenye kiti akarisi hiyo adhabu ya yule aliyemtangulia, hiyo damu ya mwana kondoo ipite kwenye hicho kiti, ipite kwenye hicho kiti, ipite, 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 ipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya agano, agano lililosimama kwenye hayo malango ya familia, hilo agano lililoinuka kwa hao watoto wa kiume, kwa hao watoto wa kike, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Agano lililobeba uharibifu, agano lililobeba mauti, achia, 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 achia kwa hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inashughulika na kila aina ya agano, agano lililoinuka, lililobeba mauti, agano lililobeba umaskini. Hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite sai, sai. Ndio, hiyo damu ya Yesu tunaiachilia mahali hapa. Kila aina ya agano, agano lililofanywa na wale waliotutangulia, hilo agano likainua uharibifu, agano likainua mateso. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Sikiliza nye shetani, kuzimu, sikiliza huo uhalali uliyepata wa kusimama juu ya huo ukoo, juu ya hiyo familia, juu ya huo ukoo, juu ya hiyo familia. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita right now, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Hiyo damu inapita, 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 inapita. Yako maagano yanaachia, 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 yanaachia. Hayo maagano, agano la damu lililosimama kwenye hilo lango la familia, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita right now. Hiyo damu inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu. Ndio, nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako juu. Baba, ninairuhusu hiyo damu yako ipite sai.
Ipite sai. Wako wanaoteseka na magonjwa sababu ya agano lililofanyika na wale waliotangulia kwenye hayo malango ya familia. Hilo agano likaruhusu magonjwa. Hiyo agano nami naachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, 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 ipite right now. Hiyo damu ipite. Kila agano lililokaa kwenye familia, kwenye familia, kwenye ukoo, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu kwa namna ambavyo umetuhudumia siku ya leo. Baba, pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.